Wananchi, wananchi, daima mbele. Asanteni sana. Coach, come on, please. Niwaombe kwa heshima na taadhima. Coach, thank you very much. On behalf of your technical staff, we want to appreciate the work that you have done to this team. You have been working very hard, and today we're standing in front of the audience of Young Africans celebrating our 30th trophy. Thank you very much, Coach, and we appreciate so much for your effort.
Engineer Hersi akizungumza machache kwa kocha Gamondi, ni shukrani tu za dhati kwa kile ambacho alikifanya yeye na benchi lake la ufundi, lakini pia anamuita Dickson Job, kaptena msaidizi wa Young Africans.
Baada ya kusema hayo, tunamshukuru coach kwa niaba ya wachezaji. Hawa ndio wanajeshi wetu hao. Tunaposimama wakati wote kujitamba kwamba sisi ni Yanga, hakuna mtu mwingine ambaye anamwaga jasho na damu zaidi ya hawa wanaume waliokuwa hapa. Kwa niaba ya technical staff, kwa niaba ya management, kwa niaba ya wadhamini wetu, tunawashukuru sana wachezaji wetu. Asanteni sana kwa kutupa hii heshima ya kombe la 30. Asante.
Ni machache akizungumza kwa Dickson Job kufikisha ujumbe kwa wachezaji wote wa Young Africans waliopambana. Hapa wanamtaka Ibrahim Ibra Bacca, wengine wakimtaka Pacome. Mashabiki wanataka Ibra Bacca. Mashabiki hapo wanaulizia yuko wapi Ibrahim Ibra Bacca, wakiwa wanamhitaji kamanda beki wa Young Africans. Hawakuridhika mpaka pale ambapo walimuona nyota wao kitasa na beki mahiri wa Young Africans.
Wanajeshi, piga kelele kwa Bacca. Kazi kubwa sana umeifanya wewe na wenzako wote, mnatupa heshima leo kuchukua kombe la 30. Asante sana. Thank you so much. Wananchi, sasa niseme jambo la muhimu, niseme jambo la muhimu. Hawa wote mnawaona hapa, kila mmoja amepata nafasi ya kuchangia ubingwa huu. Wote wamechangia ubingwa huu. Technical staff, wachezaji, viongozi, management chini ya Andre Mtine, wote wamefanya kazi kubwa. Wadhamini wetu SportPesa tuwapigie makofi. Wadhamini wetu Azam Media tuwapigie makofi. Wadhamini wetu NIC tuwapigie makofi. Wadhamini wetu Air Tanzania tuwapigie makofi. Wadhamini wetu Haya tuwapigie makofi. Na makofi yote yamwangukie Ghalib Said Mohamed. Makofi kwa GSM. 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 Asante sana wananchi. Wote tunatambua kwamba tarehe 2 itakuwa siku yetu nyingine ya kukamilisha msimu kwa mchezo wa CRDB FA Cup utakaochezwa Zanzibar. Tunawaahidi ya kwamba tutakwenda kupigania ubingwa wetu na kuja kuutambulisha hapa rasmi baada ya tarehe 2. Kazi kubwa imefanywa, lakini kazi ya mwisho itakuwa tarehe 2. Lakini zaidi ya hapo, tuna jukumu kubwa la kuijenga timu yetu msimu ujao. Nataka niwahakikishie kwamba hatutampoteza mchezaji yetu yeyote. Lakini hivyo tu, tutakwenda kuijenga timu yetu ikiwa bora zaidi kuliko msimu huu. Na tutakwenda kusaini wachezaji wanaohitajika kutokana na mahitaji ya timu yetu waliokuwa bora zaidi. Na hivyo Mungu akijalia, inshallah tutarudi hapa mwakani kwa ajili ya kuja kusherehekea ubingwa wa 31. Mwaka huu tuliishia robo finali.
Mashindano ya Afrika mwakani tunakwenda zaidi ya hapo, na hayo ndiyo malengo yetu. Niwashukuru sana na sitapoteza muda. Leo ni siku ya burudani. Sasa tualike wale ambao wamekuja hapa kutuletea burudani. Asanteni sana.